Kijiji cha Sasenga hakikuathirika hata nusu hata robo. Vijiji vingine ndio viliathirika. Kwa mfano Itewe ikaja ikaathirika, tukakuta kwamba wananchi wa Itewe ndio jeshi limegusa. Taarifa tulipima mpaka mwishoni juu ya kamto kale kachini kule. Kweli bwana ardhi wa wilaya aituuliza maswali. Nakumbuka kulikuwa na afande mmoja akasema, jamani, wananchi wa Sasenga wameridhika. Tukasema huu ukweli mliotumia kupima ni halali kabisa, na sisi wenyewe tulikuwa tunamfahamu huu mpaka wa Kachara pita mbali sana katika kijiji cha Sasenga, lakini leo hii nashangaa nasema kwamba kijiji cha Sasenga kimeguswa.
Hata leo hii tukisema twende tuonyeshe zile beacon zilimochimbiwa, tunaenda kuonyesha, kwa sababu hatujaathirika sehemu yote wala hatujaguswa. Leo tunashangaa tunaposema kwamba vimeathirika vijiji vitatu, wakati ni vijiji viwili ndio vinaonyesha kwamba vimeathirika.
Mimi ningeliomba tu jeshi, sisi ni raia na wao ni wanajeshi, hata wao pia ni raia kama sisi. Wangekaa na sisi wananchi kiustaarabu zaidi, wasituburuze. Ninaposema wanatuburuza kwa sababu gani? Kwamba yale maeneo hayaguswi na kitu chochote, jeshi halimo mle. Jeshi la wananchi Itaka limeandikwa JKT Itaka, halijaandikwa JKT Harungu. Ningewaomba kwa nia hiyo tukae pamoja, tushirikiane, tusipende kuburuzana, sisi wote ni ndugu.
Tulifufua hii mipaka, ilionekana kijiji cha Sasenga hakijaathirika na huu mgogoro. Kwenye hati hii ilionekana kijiji kilichoathirika ni kijiji cha jirani cha Itewe na kijiji jirani cha Mboji. Ukija pale kwenye mahanga ya vijana tulipopita, ilionekana kuna kakona kadogo tu kwenye kaya moja inaitwa Noleki Mtafya, ndio tuliona ameathirika kidogo, lakini bado mashamba yake na nyumba zake zilibaki. Jeshi la kwetu, wananchi wa kwetu, kikubwa busara itumike, kwa kuwa ardhi ni mali ya rais. Busara itumike. Kama serikali inahitaji ardhi.
Ni kweli mwaka 2017 mpaka mwaka 2018 tulifanya shughuli zote kama walivyokuwa wanaeleza viongozi, na nikiri mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wakati wa utekelezaji wa zoezi la kufufua mipaka wote walioongea akiwepo mzee wangu Bakari pamoja na mwenyekiti wetu pamoja na kuu ya ulinzi wa usalama ya wilaya pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye sasa hivi yuko Sikonge, tuliweza kuainisha na kuhakiki mipaka ya shamba husika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulingana na nyaraka zilizoko ofisini na nyaraka ambazo zipo, mashamba yaliyoko kwenye yaliyokuwa yanamilikiwa na mzungu ni mawili. Shamba namba, naomba nirejee hapa. Shamba namba 11393 kama alivyotaja Mheshimiwa mwenyekiti wetu, 11393 kama alivyokuwa anataja Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji ndugu Ega, na shamba namba 7380 Mheshimiwa 80 Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Kiambata tulikupa. Mashamba yote yana umiliki wa miaka 99. Baada ya uhakiki wa mipaka, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kilichotokea ni kwamba kwenye kijiji cha Sasenga, shamba la JKT linagusa kitongoji cha Karasha. Kwenye kijiji cha Itewe shamba la JKT linagusa kitongoji cha Majengo. Na kwenye kijiji cha Mboji shamba la JKT linagusa kitongoji cha Ibula.
Nchini wa Tanzania na jeshi la Watanzania. Kwa hiyo baada ya kuwasikiliza na kupata ukweli wa jambo hili, busara zitatumika. Kwanza, yoyote atakayehamishwa mwenye hati iliyotolewa na serikali atahamishwa kwa mujibu wa sheria, na atahamishwa kwa mujibu wa sheria. Lakini la pili, ile mipaka yote iliyohakikiwa, naona kuna hitaji. Manake hapa mwenyekiti wa kijiji anasema kwamba Sasenga ilikuwa haiguswi, afisa ardhi anasema Sasenga inaguswa. Sasa tunarudia upya uhakiki wa mipaka. Timu ya ardhi Takuja hapa na timu ya kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya, jeshi na wananchi, mchague wa wananchi mnaowaamini na viongozi wa serikali ya kijiji na diwani, tupite wote. Nyinyi mje na ramani zenu na vielelezo vyote, jeshi nakuja na vielelezo vyote, alafu tunapita hapo. Tutapita kwenye mashamba yote mawili yenye hati ya miaka 99, la mzungu wa kwanza na wa pili, na wale ambao watabainika wameingia eneo la jeshi wanaomiliki kihalali, nao pia watahamishwa kwa mujibu wa sheria. Wale jeshi ambao tumeingia eneo la wananchi, kama tutalihitaji kwa umuhimu wa jeshi na taifa, tutalichukua kwa mujibu wa sheria, si ndio? Kwa hiyo niwahakikishie wananchi, hayupo atahamishwa kwa nguvu na hayupo atahamishwa kinyume cha sheria. Wote mtahamishwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo niwaombe mtupe ushirikiano, msigomee zoezi la kuhakiki mipaka ili haki ipatikane. Sawa jamani?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.